Mwema sana kwangu and ni mahusiano ambayo mimi alhamdulillah nina imani nayo, naweza nikasema hivyo. And siwezi nikasema sasa hivi kwamba how we met na vitu vingine, sidhani kama ni sehemu sahihi, lakini naweza nikasema ni mtu mwema sana, na kweli mimi sipogi comfortable kumpost mpenzi wangu social media kwa sababu zangu mwenyewe binafsi. And lakini huyu bwana huba lilinizidia, nikamposti mkono sijui kichogo, watu wakamnanili wakamtoa sasa wakamleta. Lakini wakati pia nafanya hivyo nilikuwa najua kwamba kuna uwezekano wa yeye, kwa sababu kuna watu wengi ambao mimi wamenizunguka wanamfahamu yeye ni nani, na pia kuna watu ambao upande wake pia wanafahamu. Lakini mfanyabiashara, ana kampuni zake baadhi nchini France, China na some other countries in Africa, na anafanya vizuri, naweza nikasema ni mtu ambaye ni mfanyakazi sana, anafanya kazi kwa bidii. Yeah, and kwenda China mara nyingi obviously yeye ni moja ya sababu ambazo mimi zinanipeleka nchini huko, kwa sababu currently sasa hivi yuko kule kikazi, lakini pia mimi na mambo yangu mwenyewe pia binafsi ambayo nafanya kibiashara. Nadhani ikifika wakati sahihi watu wataweza kujua zaidi. So mimi sipendi kusema kitu kama hakijakamilika. Kwa hiyo yeah.
Mlikutana China.
Something like that video. Hizo details nyingine huko utakuja kuzijua mbele ya safari.
Ulionekana una baada ya wewe kumposti, yani kama ulimpa umaarufu wa huku Bongo, alafu na kama naye aliupenda kwa sababu akawa anaishi nayo, ila kuna DM zilikuwa zinaingia nyingi za wabongo wakimcheki na yenyewe kama wanataka range kwa dada, na wewe ukawa unazisoma.
Kwanza kabisa yeye sio mtu wa mitandaoni. Yaani sio mtu kabisa ambaye anapenda mitandao, naweza nikasema. Ni mtu ambaye kwanza ni mpole sana, nature yake ni mpole sana sana, and kwa sababu tu vitu vishafika mitandaoni na sio siri, ni mahusiano ambayo tupo, kwa hiyo anakuwa hana budi zaidi ya ku embrace it. Hata zamani alikuwa ana comments, lakini kwa sababu watu walikuwa hawamfahamu, walikuwa hawazioni. Lakini alikuwa ana comment anafanya hivyo, lakini kwa sababu mimi ndo nilikuwa nafahamu, ilikuwa tuko katika in a very peaceful way. Kuhusu DMs na vitu vingine vitu vingine ni kawaida, ndugu zangu nawajua. Ndugu zangu nawajua, kwa hiyo ni kitu cha kawaida I guess. Ni mimi nimepata huwaga nina access ya simu yake, naweza nikasema hivyo. So yani kusoma DMs na vitu vingine ni kitu cha kawaida.
Ile party China ilikuwa ni ya nini? Tuliona white party ambayo wewe ulialika watu wengi ambao ni wabongo wanaoishi kule.
Kwanza alinifanyia yeye ile party, na kwa sababu ya anasema kwamba kila nikienda China huwa nakuwa busy na kazi tu na kazi, na yeye pia akasema kwamba afanye party ya kunikaribisha Uchinani, yani official, cause nitakuwa naenda mara kwa mara, kwa hiyo ni bora afanye party ya kunikaribisha rasmi. Na kulikuwa kuna watu wengi tu, hata upande wake walikuwa wengi zaidi. Yes, na tuliweza kualika baadhi ya ndugu zetu ambao wa Tanzania ambao wako kule, tukajumuika, tukaburudika, tukafurahia. Yes.
Ilikuwa kama ya watu wangapi? Ilikosti shilingi ngapi?
Siwezi kufahamu kwa sababu vitu vyote alifanya yeye. Yes, lakini ilifaana. Yeah.
Okay. Ame play part gani kwenye hiyo Range Rover yako mpya?
Naweza nikasema kwenye range asilimia nyingi ni mimi, lakini obviously yeye kama mwanaume wangu ana mchango wake. Yes.
Ambao ni kama vipi, yani asilimia ngapi?
So I can say numbers, I can say numbers, but yeah.
Naomba nikurudishe kwenye DM.
Yes.
DM hizo ambazo ulikuwa unazisoma za wabongo ni DM za mastaa ama wabongo wa kawaida? Na kikubwa kabisa ambacho kilikuwa na DM walikuwa wanamwambia nini kuhusu wewe? Ni mazuri au mabaya?
Wewe unataka kunigombanisha na watu. DM nyingi zilikuwa tunasema shemeji, shemeji, shemeji una baya. Shemeji naomba hela basi. Shemeji usimtese dada yetu. Shemeji ukimtenda dada yetu tutakuchamba. Ndio zilikuwa zinasema hivyo kusema kweli.
Kwenye interview ambayo tulifanyaga ulimsifia mwanaume ambao ulikuwa naye na ukaamini kwamba akienda vizuri anaweza kaa ndo kukuoa kabisa. Ndo huyu huyu ama alikuwa mwingine?
Alikuwa ndo huyu huyu. Ndo huyu huyu. Si kuna wanaume alafu kuna huyu wa kwangu.
Tumeona atakuja kuishi na
Ndo yeye.
sawa, tumtegemea mtakuja kuishi sasa kwa ajili ya ndoa na utamleta huko ama wewe utamfuata yeye?
Unajua kila kitu ni mipango ya Mungu, siwezi nikatabiria chochote ambacho sikifahamu kama kitatokea, lakini tunachoweza kusema ni kwamba tu niombee tu mema Kwa ajili yangu na yeye.
Inshallah.
Yes, inshallah.
Sawa, Hamisa, pia kuhusiana na shemeji hapa. Wapo ambao wanadai mashabiki huko mtandaoni kwamba Hamisa analeta hizi show off ni kama vile kuwatambia maex wake kwamba sikilizeni, nimedate na rich guy sasa hivi niko hivi na napendwa kwa namna hii. Wajibu kidogo mashabiki ambao wanasema haya.
Mtu yote anayenifahamu mimi kwa ukaribu ananijua mimi napenda sana mapenzi. I'm a loving person. I'm hopelessly romantic. That's what I can say. Kwa hiyo watu wanaonizunguka mimi hawaoni kama kuna tofauti, kwa sababu mtu yote ambaye amewahi kudeal na mimi ananifahamu mimi vyema. And sidhani pia kama nina sababu ya sijui tambia anybody, cause maisha unajua yanaendeleaga, and I can say I've moved on yani muda mrefu sana sana sana. Yes.
Okay, wakati umeposti range na vitu vingine, Mange aliingilia kati akawa anakutetea na wengine wakahisi labda unashindana ama unafanya show off, zikatajwa viwanja ambavyo unamiliki na ikaenda mbali hadi Lulu akatajwa humo, Elizabeth Michael. Yale yaliyokuwa yanaenda ni vipi? Yana uhusiano gani na Mange alivyokuwa anatetea? Ni vitu ambavyo labda alikufuata akaja public kuviongea labda kutoka kwako, ama ni yeye aliamua tu?
I wouldn't want to talk or nisingependa kuongelea sana kwenye hivyo vitu, lakini mimi kama nyie tu, mimi nilikuwa nimelala actually that day. Kwa hiyo wakati nimeamka naingia social media nakuta vitu tayari vipo actually vimeshaishia. Kwa kama nyie mlivyoviona na mimi ndo nilivyoviona hivyo hivyo. Yeah.
Zile anazosema unamiliki hivyo viwanja sijui nini, ni kweli
Alhamdulillah, si haba. Si haba, yes. Yeah.
kwamba Hamisa ana zaidi ya viwanja viwili, vitatu, vingapi?
Alhamdulillah vido, yani kusema kweli sijakaa kinyonge, naweza nikasema hivyo. Nafanya kazi, so itakuwa hai make sense kama nitakuwa sina. Lakini alhamdulillah, nilipokuwepo leo sio pale ambapo nilikuwa jana. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kuna chochote ambacho umeanza ujenzi? Kwa sababu walisema ana kazi ya kununua magari, mbona hajengi?
Yani kwanza itakuwa pia weird kama mtu akihisi hata sina hata kama nyumba ambayo nimepangisha, itakuwa hai make sense. Lakini mimi sipendi sana kuongelea kuhusu vitu vyangu kwa sababu naamini kwamba mwenye nacho hajigambi na mwenye nacho hana haja ya kukitangaza kwa sababu mwenye macho anaona. Kwa hiyo mi naamini kwamba kama mlivyoweza kupata nafasi kuviona hivi vingine katika wakati mwafaka, hivyo vingine pia vitaonekana tu. Yes.
Okay, ni kweli kwamba umeacha muziki, yani tusitegemee ukifanya muziki tena?
For me, I've said this before and I'll say it again today. For me, music is a hobby. It's not a career. It's a hobby. Kwa siku nikiamka pia, nikiamua kuingia studio, ni mimi, inategemea tu na ratiba za kazi na ile yani shauku yangu kwa siku hiyo. Yes.
Okay, Hamisa, samahani, kumekuwa na maneno mengi sana kuhusiana na juu ya mtoto wako Dylan.
Bila samahani. Eh,
Juu ya baba mtoto rasmi, yani baba yake rasmi ni nani?
eh, eh.
By the way, juzi kati ilikuwa ni birthday yake, si ndio?
Is it juzi kati jana?
Tulitegemea jana, I think, yeah.
Ah, okay.
Tulitegemea pia tungemuona labda baba mtoto anamuishi naye siku yake ya kuzaliwa labda. Hebu tuweke hii clear Hamisa, tuambie baba rasmi wa mtoto ni nani?
Kwanza kabisa nisingependa kumwongelea mtoto wangu kwa sababu ni mtoto wangu wa miaka 6 sasa hivi anakuwa, kuna vitu ataviona. So I don't think for a child that is good for his mental health or anything. And sidhani pia kama nina kitu kingine chochote cha kujielezea. Nadhani muda wa kujielezea ulikuwa ushapita.
Linakuumiza hili?
Hapana, I'm very good.
Mi nataka niongezee hapo.
I'm very good. I'm very okay. Mi ni mtu ambaye I'm just okay. Mi ni mtu ambaye huwaga naenda kutokana na mipango ya Mwenyezi Mungu. So kitu chochote ambacho mtu atakifanya kwa wakati huo ama kitatokea hakiwezi kuniathiri mimi kwa neno lolote lile, kwa sababu maisha tunayoishi yamepangwa. Ninaamini hivyo.
Okay.
Yes.
Mi nataka niongezee hapo
Au tusubiri ulewe.
Oh.
kwenye hilo swala la baba.